Mambo yanazidi kupamba moto wakati ambao tunasubiri kupata kauli ya Kajala au Harmonize wakithibitisha kuachana kutokana na tetesi ambazo zimeendelea kuvuma katika mitandao kwamba wawili hawa wameachana, na chanzo cha kuachana kwao tumefahamishwa kwamba ni Harmonize kuweza kumtaka kimapenzi mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula, na kuna message ambazo tunafahamishwa kwamba Kajala alizibamba Harmonize akimtaka binti yake, kitendo ambacho kilimkera Kajala kupelekea kuweza kufuta picha zote za Harmonize kwenye Instagram page yake na mambo mengine kuweza kutokea. Miongoni mwa vitu vingine ambavyo tumejuzwa, ameweza kumtimua nyumbani kwake na kumchomea vitu vyake baadhi. Sasa kuna baadhi ya watu ni kama wamefurahi katika hichi ambacho kimetokea. Miongoni mwao ni Wolper Stylish. Bwana ameposti katika Instagram page yake akicheza kweli kweli, Wolper akidhihirisha kwamba lililotokea kwake ni sherehe, kwa sababu kama ambavyo unafahamu ni kama vile Kajala alimuumiza kiasi fulani akiwa ni rafiki yake, lakini alikwenda kudate na ex boyfriend wake ambaye ni Harmonize. Sasa kile kitendo Wolper hakukipenda, kwa hiyo kuona kwamba limewapata la kuwapata kimeumana, Wolper amefurahi kweli kweli, na kupitia Instagram page yake alishindwa kuficha hisia zake, akaamua kulipua, akaposti posti ambayo alikuwa kuna watu wanacheza mziki, na Wolper akasema yani ndo mudi alionayo, na anasema kwamba mudi kama zile huwa zinatokea mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia kuona penzi hili limeingia shubiri. Mtu mwingine ambaye ni kama amekuwa na furaha sana ni Baba Levo, lakini wacha tusome kile alichokiandika Wolper, alafu tutarejea katika kile alichokiandika Baba Levo. Wolper kupitia Instagram page yake aliposti video hiyo, kuna mwanamke anacheza kweli kweli na kuandika, hizi mudi zinatokeaga kwa mwaka mara moja jamani, tujuane wenye mudi hizi, vaiba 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 la Mungu linaitwa vaiba la shetani, ni vaibu sawa sawa. Haya, wenye mabando tu enjoy. A E I O U. Felicia akawa ameandika vile kwamba hizi mudi zinatokeaga mara moja kwa mwaka, tujuane wenye mudi hizi, ni vaiba kama vaiba, vaiba la kwenda mbele. Alafu akasema kwamba eti vaiba la Mungu linaitwa vaiba la shetani. Anasema kwamba haya, wenye mabando tu enjoy. Lakini kama ambavyo unafahamu, serikali imesitisha ile mpangilio wa mfumo wa data mpya, mabando yale ambapo tuko tumeletewa mfumo mpya. Kwa hiyo serikali imesitisha, lakini jana kwenye mitandao kila mmoja alikuwa akilia na mabando, namna ambavyo mitandao ya simu nchini Tanzania imepandisha. Kwa hiyo watu ambao tulikuwa tukipatikana mitandaoni ni wale watu ambao tuna mabando tu. Kwa hiyo Wolper akasema jamani, wenye mabando tu enjoy, wasiokuwa na mabando wasubiri kesho katika ule mshusho ambao serikali umetangaza kwamba bando zitarudi kama zamani. Kwa hiyo Wolper bwana amefurahi kuona Harmonize na Kajala jambo hili limewapata. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa namna moja ama nyingine Wolper anaweza kawa happy kwa jambo hili. Kama ambavyo unakumbuka, Wolper na Harmonize walikuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana, na wawili hawa ni watu ambao mahusiano yao yalienda mbali mpaka kupelekana kwa wazazi, na ikafikia hatua tukawa tunafahamishwa kwamba watafunga ndoa, kwa sababu Wolper mpaka alijitangaza kwamba amebadilisha dini kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye imani ya dini ya Kiislamu ambayo Harmonize ni muumini wa imani hiyo, kwamba Wolper aliamua kumfuata Harmonize akachagua jina la Khadija moja kwa moja, alichagua jina ili aweze kuwa Muislamu na mwisho wa siku tuweze kupata ndoa. Lakini yaliyotokea yalitokea, wakaachana, na Wolper ni mwanamke wa kwanza wa Harmonize katika ule ustaa wake kuweza kumtambulisha kwenye mitandao. Baada ya hapo ndo akaja Sara, mambo yakawa mengi na Sara, hatimaye tuliona walikuja kuachana pia baada ya Kajala kuanza mahusiano na Harmonize. Sara aliamua kumbwaga Harmonize, na mpaka sasa kwa mujibu wa Sara kesi yao huwa iko mahakamani ili waweze kugawana mali ambazo walizichuma wakiwa pamoja. Lakini kwa upande wa Wolper, hata Kajala na Harmonize walivyoanza mahusiano, kile kitendo hakikumpendeza. Unadhani ni kwa nini hakikumpendeza? Ni kwa sababu kubwa sana ambayo ilipelekea kisimpendeze. Kajala alikuwa ni rafiki yake sana. Unajua katika maisha ya kawaida, yani mtu hata kama ukiachana naye, yani huwa kuna ile heshima kwamba fulani alishakuwa mwanaume wa rafiki yangu, napaswa ni mheshimu. Ingawa si sahihi sana kwamba eti mtu usidate na ex wa rafiki yako eti kwa sababu alikuwa ni mpenzi wake, kwa sababu kama Mungu alikupangia awe ndio mwenza wako wa maisha, utafanyaje? Eti kisa tu ni ex wa rafiki yako ndo muache?
Kikawaida ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini katika ustaa na maisha ya Instagram tuzungumzie hivyo, watu wanasema Kajala alimkosea Wolper. Haiwezekani akadate na Harmonize hali ya kuwa ameishi akijua kabisa Harmonize alikuwa ni mwanaume wa Wolper na Wolper alikuwa ni rafiki yake kipenzi kabisa. Wanapostiana, wanakomentiana, unakuta hata kuna movie baadhi wameigiza pamoja. Kuna movie moja iliandaliwa na Lamata inaitwa Wake Up, wapo pamoja mle, tena ni marafiki hadi kwenye movie. Kwa hiyo ni watu fulani ambao walikuwa na ukaribu mkubwa. Sasa kitendo cha Kajala kudate na Harmonize kilimuumiza sana Wolper. Ndio maana hata baada ya kuona jambo hili limetokea, Wolper amefurahi sana na kupitia Instagram page yake ameweza kuposti hicho ambacho amekiposti. Lakini mbali na Wolper, mtu mwingine ambaye aliposti kwa kufurahia alikuwa ni Baba Levo, na kama ambavyo unamjua Baba Levo, unamuita Chawa Pro Max, yeye aliposti na kusema kwamba kijana apata muhaho, mambo ya SMS yamevuja bana. Mama akasema bora ang'oke shingo kufuta mchongo wa kumbukumbu, kujituma kote kule, kumbe alikuwa anataka goma liwe lake. Kwa bi mkubwa ulikuwa mzigo tu, akimaanisha kwamba mambo ya SMS yamevuja kwa sababu inasemekana kwamba Kajala amebamba SMS za Harmonize akichat na binti yake na akimtaka. Kwa kile kitendo ndo watu wanasema kwamba mambo ya SMS zimevuja kwa mujibu wa Baba Levo, na anasema kwamba Kajala ameona bora ang'oke shingo lakini afute ile kumbukumbu ya tattoo ambayo alimchora Harmonize, alafu mwisho wa siku Harmonize kumbe kujituma kote kule kumsema Rayvanny sijui nini, kuwapeleka shopping, alikuwa akili yake ipo kwa Paula tu wala si kwa Kajala. Na watu wengine wanasema ndio maana labda Paula amejirejesha kwa baba yake. Kama unakumbuka siku za nyuma Paula hakuwahi kumkubali baba yake P-Funk Majani, alikuwa akimzungumzia kauli fulani ambazo zilikuwa si nzuri. Baada ya P-Funk kusema binti yake ameshindikana, Paula akasema kwamba oh, baba amemkosea mama, mama analia sijui nini. Lakini juzi kati tumeona Paula amemposti baba yake, na mbali tuna kumposti sasa hivi katika Instagram page yake ameandika katika ile biography yake kwamba yeye ni mtoto wa P-Funk Majani pamoja na Kajala Frida. Lakini awali kabla ya kuondoka Instagram alikuwa ameandika kwamba yeye ni mtoto wa Kajala tu. Kwa hiyo amethibitisha kwamba P-Funk ni baba yake pia. Sasa watu wanajiuliza ni kwamba ni baada ya Harmonize kumtenda na kuona kwamba amemkosea mama yake ndio maana moja kwa moja ameamua kujirejesha kwa baba yake au inakuwaje? Lakini bado kizungumkuti kinaendelea. Kajala kwa upande wake amefuta posti zote ambazo alimposti Harmonize katika Instagram page yake, lakini Harmonize kwa upande wake bado hajafuta. Tunasubiri tuone itakuwaje kwa wote wawili, watafuta pia, Harmonize atafuta, na kauli yao itakuwa ipi katika jambo hili? Ni kwamba Harmonize atakuja azungumze chochote kuhusiana na penzi lake kuvunjika, au Kajala atakuja kuthibitisha ni kweli alibamba message, au ni rumors tu watu wameamua kuwazushia kuona penzi lao limenoga kweli kweli, limeshamiri, kwa sababu ni moja kati ya kapo ambazo zilikuwa zikitikisa kiukweli kwa hivi sasa, kwa sababu kapo yao ilikuwa inanoga hatari, walikuwa wanapendezana, walikuwa wanaendana, kila mmoja alikuwa akifurahia kuwaona wakipiga zile picha zao, wakipostiana, kwa sababu ni muda mrefu Kajala tulikuwa hatujaona na mapenzi kama haya, kuposti nini. Kwa hiyo hata alipoanza kumposti Harmonize watu wakawa wanasema kwamba basi vina muda, basi si mtaachana tu. Kama ulifuatilia pia mahojiano ya Niva Super Mario, alisema kwamba Kajala huwa hadumu na mwanaume. Yaani kama kuna kipindi Kajala alidumu na mwanaume sijui ni kipindi gani, akasema nakupa muda tutaona. Hawezi kudumu naye. Kajala hawezi kudumu na mwanaume. Alikuwa ni maneno ya Niva, lakini watu wanasema kumbe ametimia kweli. Kwa hiyo hatimaye kwa mujibu wa taarifa ambazo tunapatiwa na kina Juma ni kwamba wameachana. Tunasubiri kwa upande wao uthibitisho wao utakuwaje. So endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kufahamisha mengi ambayo yataendelea kutokea. Mimi naitwa Fatma, nikutakie.